Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali, lakini sehemu ya burudani pia ni hapa hapa Hatua TV. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tumepokea taarifa mbaya kabisa jioni hii ambayo kiuhalisia ni ya kusikitisha sana kutoka katika uongozi mzima wa WCB. Hapa nazungumzia timu nzima ya Wasafi, lakini pia nikiitaja moja kwa moja Wasafi unajua namaanisha nini, na hii ni taarifa inayomgusa moja kwa moja CEO wa kampuni hiyo. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz, lakini inamgusa into indirect way. Of course ni moja kati ya habari yenye kusikitisha sana iliyojitokeza hivi karibuni. Kwanza, dalili za taarifa hii zilianza kusikika mapema mwanzoni mwa hii wiki. Vuguvugu likaendelea hapo, lakini haikuwekwa wazi kabisa isipokuwa ilikuwa chini chini mpaka leo ambapo Zuchu hali imekuwa mbaya kupita kawaida. Hii ni taarifa mbaya kabisa kwa Khadija Omar Kopa ambaye tunafahamu ni mama mzazi wa mwanadada Zuchu. Tunafahamu Zuchu alifanya onyesho lake hivi karibuni, ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi Februari, yani mwezi wa pili mwaka huu wa 2022. Ilikuwa ni moja kati ya tamasha kubwa sana, Talk of the Town, mji mzima, nchi nzima ilikuwa inazungumzia. Ilikuwa ni tamasha la mahaba ndi ndi ndi, na hii ilikuwa ni sehemu ambayo Zuchu of course kama mwanamke aliusimamisha mji na kufanya show ya peke yake ambayo kiuhalisia aliwatendea haki watu waliokuwepo katika tamasha hilo. Moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa wakivitarajia kwenye show hivyo ni burudani kubwa, lakini pia ni kumfahamu mwenza wa Zuchu, japo hakutajwa wazi, lakini mpaka sasa 90% inajulikana Zuchu ni mwenza wa Diamond Platnumz, na moja kati ya watu ambao wamethibitisha swala hilo ni mzazi wa Zuchu, lakini pia wazazi wa Diamond Platnumz na watu wake wa jirani kabisa, watu wa karibu walithibitisha jambo hilo kwamba huenda kuna jambo linaloendelea kati ya wawili hao. Lakini pia video na picha mbalimbali ambazo Zuchu amekuwa akizishare katika ukurasa wake wa Instagram zimekuwa zikithibitisha sakata hilo. Sasa habari mbaya kwa upande wa Zuchu ambayo kama si majonzi basi inaweza kawa ni kilio kabisa, ni hii ambayo imesambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii tangu kulipokucha usiku wa jana. Of course habari zilianza taratibu kwamba hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Watu wakajiuliza ni nini hiki, lakini mjadala ukazidi kuwa mkubwa zaidi kwamba kuna dalili kubwa sana Zuchu asiolewe na Diamond Platnumz, kwa sababu wanasema Diamond amekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia amekuwa na wanawake wengi ambao tayari wameshapita katika mikono yake, lakini pia wengine ameshawazalisha, huku taarifa mbaya zaidi ikimuhusisha Ali ambaye inasemekana kabla ya Zuchu yeye ndiye aliyekuwa akichukua nafasi ya Zuchu, lakini kama alivyokuwa anatoka na bosi wake, inasemekana Aaliyah alinyang'anywa kipindi chake mara baada ya kuonekana ametoka nje ya Diamond Platnumz. Unajua Mwamba ni moja ya watu ambao wanajulikana vema sana kwamba bebes bana huwa zikauki kwake. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ama vilizungumzika na peji nyingi sana za ukurasa wa Instagram ni kwamba ni kama Aaliyah Alilipiza hivi kwamba mara baada ya kuona Diamond Platnumz yuko bize na mwanadada Zuchu, basi na yeye akawa ametafuta moja kati ya watu ambao ni wa karibu ama walikuwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa mwamba akawa amemind vibaya mno na kumnyang'anya gari, nyumba alokuwa amempangia, lakini pia na baadhi ya vipindi. Kama utakuwa unafuatilia kwa ukaribu zaidi kipindi alichokuwa anakiongoza mwanadada Alia cha Wasafi TV, kwa sasa kinaongozwa na mtu mwingine kabisa, ndiye aliyepewa kama mtangazaji wa kipindi hicho. Lakini habari mbaya zaidi ni kwamba ule ujauzito uliokuwa unasemekana Alia ameubeba kwa ajili ama kutoka kwa Diamond Platnumz, kuna dalili kubwa sana kwamba ule ujauzito haupo tena. Nini kimetokea? Nini kinaendelea? Hayo yako ndani ya familia yao, sisi wengine yaweza katuhusu zaidi, ila kubwa zaidi ambalo ni huzuni na majonzi makubwa ni hali ya Zuchu kwa sasa, kwamba je, itakuwaje Zuchu? Hali mbaya, hana uhakika wa leo wa kesho, hana uhakika kama anaweza kawa yeye ndiye mama mwenye nyumba ya Diamond Platnumz ama tutarajie mtu mwingine awaye yeyote. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinawapa nguvu zaidi wafuasi wa mwanadada Zuchu ni kwamba alishawahi kuzungumza kwamba miongoni mwa vitu anavyovipenda ni ndoa ile ya Kiislamu ambayo inakuwa ni asiri, inafanyika na shehe tu na baadhi ya watu wachache wa familia, alafu mnakuwa mmeshafunga ndoa, baadaye mnakuja kufanya sherehe machoni kwa watu ya kuonyesha tu kwamba mko pamoja, lakini inakuwa tayari mlishafunga ndoa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo Zuchu mwenyewe alishavizungumza na vitamani na anavipenda vitokee. Sasa wafuasi wake wanasema hapa ndipo tutakaposimamia. Huenda ndoa tayari ilishafungwa kwa sababu Zuchu alishasema wazi kabisa anapenda ndoa ya kimya kimya. So huenda ndoa ilishafungwa. Saa hizi tunachosubiri ni sherehe kubwa kabisa itakayofanyika. Je, itafanyika lini na wapi? Hisi hatufahamu. Haya ni maneno ambayo wafuasi wa mwanadada Zuhura Zuchu amekuwa akijipa moyo kwamba kuna siku ndoa itakuwa itafanyika, itajulikana kwa umma, Diamond Platnumz hawezi kumwacha Zuchu. Lakini wambea wengine wanasema jiulize, kuna mtu yeyote ambaye alitarajia kama Zari the Boss Lady kuna siku atakuja kuachana na Diamond Platnumz? Watu wengine wakasema jiulize, kuna siku Tanasha Donna ambaye ana share birthday pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuna siku walitarajia kwamba anaweza kaja akaachwa solemba? Je, kuna yeyote ambaye alitarajia kuona Hamisa Mobetto anaweza akakaa pembeni kabisa bila hata ya ukaribu wa mwanaye na baba yake Diamond Platnumz? Majibu yote ni hakuna. Ndicho hicho ambacho kinawapa nguvu zaidi watu kuzungumza kwamba Zuchu ajibebishe vipi, ajiachieje, lakini bado mwamba atapita na kuondoka. Of course si comment nzuri sana kwa mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, lakini inatokana na lifestyle ambayo mtu mwenyewe amejiwekea katika maisha yake. Watu wengi walishajua, watu wengi walishakadiria, watu wengi walishafahamu namna gani bwana Chibu D Chibu De Dangote anavyoishi. Lakini jambo zuri ni kwamba yuko mbioni kuachia EP yake ambayo itatoka tarehe 4 rasmi ya mwezi wa 3. Hatujajua mpaka saizi ataitaje, hajaachia jina la EP hiyo, na tunaisubiri kwa hamu, ikiwa ni siku ambayo itakuwa na competition kubwa sana. Kule kutakuwa na EP ya Diamond Platnumz, na siku hiyo hiyo itaachiwa nyimbo ya Harmonize, huku pia H Baba akisema atazungumza ya kwake ya moyoni yanayomhusu nani. Je, ni Diamond Platnumz, ni Harmonize? Bado hatujajua. Kwa tarehe 4 ya mwezi wa 5 Itakuwa ni moja kati ya siku ambayo itakuwa busy sana katika mitandao ya kijamii, lakini so far bado Diamond Platnumz hajaachia album yake ya pili ambayo inatarajiwa kuachiwa, I mean album yake nyingine ambayo alitarajia kuiachia tangu mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka huu amesema ni mwaka wa Swahili Nation ambayo ataachia EP, lakini pia ataachia album yake ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. EP itakuwa na nyimbo ngapi na album itakuwa na nyimbo ngapi? Diamond Platnumz atatujuza nasi, kwa kuwa tunathamini kukufikishia taarifa sahihi na murwa kabisa, basi tutakujuza punde tu itakapoachiwa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Kulike video zetu ni jambo jema zaidi, lakini kuacha comment kwa chochote kile, maoni, ushauri ama mchango wowote ule, basi itakuwa ni jambo jema sana. Hatua TV with you everywhere. Ciao.